Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawa ametoka amekwenda kufundisha majini Qur'ani, na alitoka na Abdullahi bin Masudi kama sikosei. Kwa hoja hii, ina maana Mtume alikuwa mshirikina kuwafundisha majini? Hilo haliwezekani. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye mwenyewe kwa maneno yake, na ni hadithi sahihi, hakuna Muislamu anaweza kupinga. Anasema kila mmoja katika wanadamu huimbwa na sheitani katika majini, na mimi ninaye wa kwangu. Aliposema hayo maneno, maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hata wewe huyo jini unaye? Mtume akasema naam, hata mimi ninaye, lakini wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika mambo mema. Si nimeeleweka? Wa kwangu nimemsilimisha na ananielekeza katika. Sasa jini anamwelekeza nini Muhammad, naye ndo mtume na anateremshiwa Qur'ani?
Swali la kujiuliza.
Mawili sasa. Tukatae kwamba hiyo hadithi siyo sahihi, hakuna Muislamu atathubutu kusema hilo kwa sababu hadithi ni sahihi. Au tukubaliane mtume alikuwa na jini ambaye kamsilimisha na alikuwa anamwelekeza katika mambo mema. Anamwelekeza nini na yeye ndo mtume na anafundisha Qur'ani? Qur'ani imeshuka kwake, alikuwa anafundisha nini huyo jini? Si nimeeleweka sasa?